GodYanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shwari, siku imefika.
Usiku wa manane, siku ambayo tulikuwa tunaisubiria imewadia. Nadhani wenyewe mnajionea namna ambavyo mashabiki wako tayari kwenda kuiangalia mechi ugenini. Kwa mara ya kwanza tunasema tunaenda kuizima Kigali, tunaenda kuzima ngome ya ugenini. Unajua, unapocheza mechi ugenini na unapocheza mechi nyumbani kuna utofauti kidogo. Unaona wingi wa mashabiki wa Young Africans. Tiketi za kule umesikia taarifa zilivyo rasmi kwamba mzunguko ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ile wakati tunasema Yanga Day kiingilio chetu kinaanzia shilingi 10,000, kilikuwa kinamaanisha kwamba wananchi wajiandae, kwa sababu mpira sasa hivi ni gharama na utaenda ugenini utakutana na hali kama hiyo. Sasa hebu jiulize wanachama wangapi wanaondoka na magari kama haya, zaidi ya magari 30. Kwa hiyo ni zaidi ya wanachama ambao wanaenda kule karibuni 500 mpaka 1000 ambao tunaenda kuivamia Kigali. Tunaenda kuujaza uwanja wa Kigali na utaona namna ambavyo tutakwenda kushabikia timu yetu vizuri.
Vipi, kujaza magari sio shida, turudi hapa, ushindi upo?
Ushindi upo, ushindi upo na wala hauna shida. Ushindi unaanzia nje pale ambapo mashabiki wako tayari, unaona hakuna uoga, kila mtu ana hamasa kwenda kuiangalia mechi ugenini. Ina maana pale tayari umewapa nguvu wachezaji wako. Kama tumeshawatia nguvu kwa wachezaji kwa staili hii, ina maana kilichobaki ni upambanaji tu wa dakika 90. Na kwa namna Yanga ilivyo na El Merreikh sasa hivi walivyo, Yanga ni kubwa sana brother. Yaani kushinda ugenini sio story sana kwa Yanga kwa sababu tumeshazoea, lakini kwa namna ambavyo tunaenda kushinda kwa sasa, yani tunaenda kushinda kwa asilimia zote 90. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uhakika tunaenda na tunarudi na ushindi.
Wapinzani wenu wameondoka na moja ya neno ambalo waliongea ni kwamba wanawashangaa nyinyi leo hii wa kwanza kutambia magari sijui 12 13, wao walishapita huko.
Waliwahi kutoa lini? Kama wamewahi kufanya kama hivi lini? Washawahi kutoa gari zinazozidi 5? Mara nyingi tunaonaga wanatoka na gari lao moja, mwaka huu ndo wamejitahidi wametoa gari mbili, lakini hizi ni gari zaidi ya 30. Kwa mara ya kwanza duniani, hii mimi nawapa rekodi ziwekeni sawa sawa. Kwa mara ya kwanza duniani klabu inaenda kucheza mechi ya ugenini wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa mara ya kwanza, yani timu inatoka nje ya nchi, mashabiki wanakuwa wengi waliotoka kwenye mipaka ya Tanzania. Hii ni rekodi ambayo inatakiwa iheshimike, na hii yote ni kazi kubwa ambayo amefanya Ali Shaban Kamwe, kafanya hamasa kubwa sana. Kila mtu anajisikia proud kwenda kuiangalia timu ugenini. Hii ndio tunaanza kwenye raundi ya kwanza brother, tutaingia hatua ya makundi. Utaishuhudia Yanga ambayo tutaenda kujaza viwanja vya National Ahli, tutaenda kujaza viwanja vingine vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaenda.
Ndugu yangu, Simba hawawagusi msimu huu kwenye vile vilabu ambavyo vinafuatiliwa sana kwenye Instagram namba 1, lakini tumeona takwimu ambazo zimetolewa usiku huu, Ally Kamwe ameziposti ile shirikisho la historia na takwimu la mpira wa mguu namba 3, mnyama haonekani. Godi, nini hii tuseme?
Ni lazima kwa sababu klabu ambayo inafuatiliwa ndio inayofanya vizuri zaidi. Kilichobaki ni kitu kimoja tu kwa wananchi. Namba inayosoma kwenye Instagram yetu ya 2 millions bado haitoshi. Kama kweli tunafuatiliwa zaidi, basi tujitahidi kwenda kuongeza followers pale. Ina maana wananchi labda hawajaelewa namna ya kufollow page rasmi ya klabu yao. Kwa hiyo twende pale tukafollow page yetu, tuongeze idadi ya namba, tufike kwenye milioni 5 mpaka 6. Ile ndo ambayo mimi itanifurahisha zaidi. Hii ya mwezi mwezi mimi kwangu bado haijakaa sawa sawa kwenye moyo wangu. Nadhani ili moyo wangu ukae sawa sawa, ni furahi vizuri, nione namba ya followers ambayo imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kupush kwa sasa wananchi, twende tukafollow page zetu ili tuongezeke, tuwe idadi ya watu ambao wameifollow klabu yetu kwa wingi, iwe ni Yanga ndo klabu ya kwanza yenye followers wengi. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo kwenye kufuatiliwa kwa mwezi, kwa sababu upande wa digital platform za Young Africans tunafanya vizuri sana kwa sasa, kuanzia story ambazo zinatengenezwa ni lazima ufuatilie. Huwezi kuamka asubuhi bila kuingia kwenye page ya Young Africans, aidha iwe Instagram au iwe kwenye application ya Yanga, yani ni lazima ili kuipata ile taarifa kamili. Kwa hiyo kilichobaki sasa, badala kwenda tu kufuatilia, hebu tuende tukafollow, tuweke tu kile kidoti cha followers pale, tuendelee na maisha mazuri.
Na vile viwango ambavyo vimetoka usiku vipi? Simba kama waamini hivi, huyu Yanga ashike nafasi ya 3 hapo wao wapo kwenye top 10.
Bado hawajasema mpaka waseme. Yaani ile bado hawajasema mpaka waseme. Tukimaliza msimu namba 2 nyuma ya National Ahli. Msimu tukiumaliza kwenye Champions League ya Afrika nyuma ya National Ahli tuko Young Africans. Pale hawaamini macho yao. Kijimbo alikitunga chenyewe sasa hizi kinaanza kuwa hukumu.
Kile cha hawaamini macho yao, na hawaamini macho yao kweli. Mpaka msimu ukitakamatika hapa ukimalizika, National Ahli wa kwanza, wa pili Young Africans.
Vipi sasa huyu mnyama Simba kule Zambia anatoboa kweli godi?
Kwangu mimi atoboi. Hii tuiweke vizuri kabisa. Udugu upo, ujirani upo, na umeona klabu hizi zimekubaliana kwamba kuwe kuna umoja wa mechi za kimataifa. Lakini nadhani tutapigana tough sana nyumbani. Lakini kule ugenini hapana.
Kwa nini kama mbona umeanza kumkataa mnyama mapema goli?
Sijamkataa ndugu yangu. Squad alionayo nikimwangalia Power Dynamo ugenini amnyama atoboi. Mpaka half time tutambiana vizuri kwa sababu kuna Azam Max, tutakuwa tunaangalia kwenye Azam Max tukiwa pale Kigali. Lakini mimi naamini Young Africans ndio ambaye ataenda kuliwakilisha vyema taifa hili.
Ndio.
Bwana, ni msafara wa mabasi ya Yanga ikiwa yanachomoka hapa, yanaondoka hapa maeneo ya Jangwani kuelekea nchini Rwanda, ambapo mchezo dhidi ya Al Merreikh ya Sudan dhidi ya Yanga utaenda kupigwa. Kama ambavyo unaona mabasi ni mengi kwelikweli, hizi zikiwa zinaondoka hapa maeneo ya Jangwani, basi ni nyingi kwelikweli, zikiwa zinaondoka hapa kuelekea huko Rwanda ambapo mchezo utakuwa unakwenda kuchezwa, zikiwa zinaondoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kuelekea nchini Rwanda ambapo mchezo mkubwa wa kimataifa kati ya Young Africans dhidi ya Al Merreikh utaenda kuchezwa, kama ambavyo tuliona kwenye page official ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wameposti basi mengi kwelikweli, na kama mnavyoona ndo hiki ambacho kinaonekana sasa hivi, zikiwa zinatoka nyingi sana. Kama unavyoona shughuli ndio hii, wananchi walipania bwana, na ndio hichi ambacho kimeonekana. Wananchi hawana jambo dogo, walipania na ndio hivi wanaondoka hapa maeneo ya Jangwani, na basi zao nyingi. Inaelezwa ya kwamba kuna basi zaidi ya 30, kwa hiyo inaweza ikafika idadi hata 50 Tanzania nzima ambazo zinaenda nchini Rwanda kwenye mchezo huo ambao wananchi wanaenda wakiwa na imani kubwa ya kwamba wataenda kupata matokeo chanya wakiwa katika uwanja wa ugenini kutokana na kikosi chao na timu yao vile ambavyo imejipanga msimu huu, lakini pia walivyofanya usajili mzuri katika msimu huu. Shughuli hiyo ya basi bado zinatoka hapa taratibu taratibu,